Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kukuonyesha baadhi ya vitu ambavyo vimetokea ikiwa ni mwendelezo. Bwana, leo ikumbukwe tu kwamba mtu mzima Harmonize Konde Boy bwana yupo kule Marekani na safari hii bwana yuko Los Angeles. Los Angeles ndio sehemu haswa ambapo mastaa walipo. Yaani nikisema Los Angeles inamaanisha LA. Pale Hollywood ilipo. Hata marehemu Kanumba alishawahi kwenda pale kupiga picha tu Hollywood ili aonekane. Ni mmoja kati ya vitu ambavyo alikuwa amekusudia katika maisha yake akiwa kama star wa Bongo. Aliamua aende tu at least atakapige picha pale Los Angeles Hollywood. Moja kati ya production kubwa sana za movie zinafanyika pale, na ni mtaa ambao ni mji ambao ukipita bwana unakutana na magari ya kifahari kama nilivyosema katika video ambazo zimepita hapo awali kwamba Los Angeles bwana ni sehemu ambayo bwana kuna vitu vya ajabu vingi sana vinaendelea, kwa sababu ni sehemu ambayo waigizaji ndipo walipo. Ma actor na ma actress, nazungumzia wasanii wakubwa wa muziki, ma producer, ma video director na watu wengine kama hao, mamodo na watu kibao, yani wako pale Los Angeles. So ni mji ambao kiukweli watu wengi sana wanaupenda kibiashara za kisanaa. So hapo ndipo alipotua leo bwana Harmonize Konde Boy kwa ajili ya kufanya show yake ikiwa ni tarehe 9. So leo jioni bwana, tusubiri tuone majibu ya Harmonize, kwa sababu jana tarehe 8 ilikuwa ni siku ambayo Diamond Platnumz alikuwa ana perform, lakini mambo hayakuwa mazuri. Na nitakuletea vitu vingine vya aibu ambavyo vimeendelea kutokea baada ya show hiyo ya Diamond Platnumz pale Atlanta, Marekani. Sasa kitu ambacho kilichotokea bwana ni kwamba Harmonize Konde Boy ametembea katika baadhi ya shule kule jijini Los Angeles Marekani, na kuna moja kati ya shule ambayo kuna jamaa hapa anaitwa J Tunch. Huyu jamaa anaitwa J Tunch bwana ameposti kuhusiana na moja kati ya shule maarufu sana kule Marekani, ikiwa inawaonyesha wanamuziki, sorry, ikiwa inaonyesha wanafunzi wakiwa wanacheza muziki wa Harmonize, walikuwa wakiimba a cappella. Ninachotaka kusema hapa bwana, tunajua kabisa kwamba kule Marekani bwana, usije ukadhania kwamba eti shule zote wanasoma wanafunzi ambao ni wazungu, lakini pia bwana kule bwana kuna shule nyingine mixer na kuna shule nyingine unaweza kukuta asilimia kubwa ya wanafunzi ni wanafunzi ambao wenye rangi nyeusi ambao of course wana represent na wanakubali na wanafuatilia game ya Bongo Flava na mziki wa kutokea Afrika, nazungumzia Afro Pop na Afro Beat kwa ujumla. So kitu ambacho kimehappen bwana ni kwamba hii shule bwana ina wanafunzi na wanafunzi wameonyesha jinsi gani wanavyomkubali Harmonize, wakaamua waimbe wimbo wa Harmonize Konde Boy, inazungumzia wimbo wa Teacher. Ni moja kati ya ngoma ambazo zimekuwa ni benga kweli kweli, na watu wamekuwa wakiipenda sana hii ngoma kutokana na vibe ambayo inapatikana katika ngoma hii na vitu vingine kibao. So mziki wa Harmonize bwana umekuwa tishio, na sasa hivi bwana huko Marekani amezidi kuwa balaa zito. So yeye mwenyewe Harmonize bwana ameposti kupitia ukurasa wake wa Instagram pale juu katika Insta story yake ameposti hiyo video ambayo alafu akaandika pale Teacher Konde, alafu akaweka moto, alafu akaweka emoji ya kucheka. And then hapa chini bwana akaandika kwamba bwana Teacher Konde who is ready for the next. Yani hapa alikuwa anazungumzia kuhusiana kwamba nani yuko tayari kwa ajili ya next. Akisema next maana yake ni next big thing, yani anataka aachie tena kazi nyingine. Kwa hiyo bwana Harmonize bwana hakuna kulala, hakuna kulaza damu, hakuna kudevela devela, hakuna kutilitili na kupoteza muda. Ni kwamba Mnyamwezi Harmonize Konde Boy anataka aachie tena chuma kingine baada ya ngoma ile ya Teacher. So tunasikilizia sasa Harmonize ataachia ngoma gani, na tunajua kabisa kwamba Harmonize sasa hivi mpaka sasa hivi tayari amesha record takriban album mbili ambazo tayari ziko tayari, na aliahidi kwamba akirudi tu Tanzania basi ataachia album ya kwanza, and then baada ya hapo bwana ataachia tena album nyingine. Yeah. So the High School album bwana inatoka mnamo mwezi huu huu wa 10 mwishoni, kwa sababu ndipo tour yake ya kule Marekani itakuwa imeisha. Kwa hiyo akidondoka tu hapa Bongo bwana, moja kwa moja ataachia album yake hiyo ya The High School album, and then baada ya hapo tutasubiria tena album nyingine, kwa sababu amedai kwamba ikitoka The High School album kuna album nyingine inakwenda kwa jina la Arizona, kwa sababu album hiyo bwana amerekodi akiwa yuko kule Arizona. So ni kwamba bwana Harmonize bwana ni mtu ambaye anafanya kazi, hakuna kulala, hakuna kupoteza muda, yani anakuwa anafanya kazi back to back. Sasa kwanza kabisa kabla sijafika mbali, nataka nikusikilizishe clip ya hawa vijana walivyokuwa wanaselebuka na ngoma ya Teacher Konde hapa one time.
Hicho ndo kitu ambacho kimetokea bwana katika ngoma katika kuhusiana na hiyo ngoma mpya kabisa ya mtu mzima Harmonize Konde Boy ya Teacher the latest. Ni kwamba watoto walikuwa wakiserebuka au ni wanafunzi bwana, jinsi gani wanavyomkubali na kumuhusudu Harmonize Konde Boy. Yeah, so hivyo ndo vitu ambavyo vimetokea bwana. Kwa hiyo bwana, sasa tunasikilizia what next, nini hasa kitakuja kuhappen baada ya ngoma hii ya Teacher kutoka kwake Harmonize kutoka. Ameahidi kwamba anataka atoe ngoma nyingine and then akirudi aachie album, and then baada ya album vitu vingine kama vile kuna album nyingine itakuja, nadhani hiyo itakuwa on the next year. So hivyo ndo vitu ambavyo vimehappen. Sasa kumekuwepo pia vile vile na comment nyingi sana za watu tofauti tofauti kuhusiana na movement ambazo amekuwa anazifanya mtu mzima Harmonize Konde Boy kule Marekani kuhusiana na hizi show ambazo zimekuwa zikiendelea. Sasa kuna watu hapa wamekuja kuweka maoni yao japokuwa ni wachache kidogo. Kwa mfano kuna mtu hapa anaitwa Official Baba Lao amesema kwamba bwana, mnavyohangaika hakuna show iliyopostiwa bado, ila tabu iko pale pale, show ilijaza kama kawa. Huyu ni shabiki wa Diamond amekuja kuandika hivyo. Bado wao wanaumia na issue nzima ya show ambayo watu sasa hivi imesambaa mitandaoni kwamba show imebuma. Young Jack C amesema kwamba bwana ngoja niishie hapo. Huyu jamaa amekuja kutukana. Kuna mtu amesema dai bwana, jamani kweli watu hamna dogo. Kuna mtu mwingine anaitwa Dante KE amesema bwana wembe ni ule ule, Amerika ni ile ile, afu akacheka sana. Kuna mtu mwingine amesema dai bwana, hakuna watu show ya Diamond kiukweli. Huyu anaitwa 254 the boy. Kuna mtu mwingine anasema kwamba ile furaha niko nayo woi, afu akaweka emoji nyingi sana za kucheka. Anaitwa Linda Bokyu ameandika hivyo. Kuna mtu mwingine amesema dai kiukweli kilichomkuta Diamond ni aibu sana, Konde Boy endelea kukaza buti. Huyu anaitwa Hassan Abdalla Nyanya. Bwana, so hizo ndo comment za baadhi ya watu waliokuja kuweka maoni yao kuhusiana na vitu ambavyo vinaendelea kutokana na hii vuta ni kuvute kati ya Diamond Platnumz na Harmonize Konde Boy, ambapo sasa hivi wote wako Marekani katika hiyo tour. Kwa hiyo mwezi huu wa Oktoba utakuwa ni wa moto kweli kweli, yani hiyo ni fact, no way out. Ni kwamba back to back, head to head, uso kwa uso, weka ugoko, watu waweke jiwe. So hicho ndio kitu ambacho kimehappen. Sasa jana tumeona show ya Diamond imebuma kule Atlanta, leo kutakuwa na show ya Harmonize Konde Boy Los Angeles. Vile vile kumbuka tu kwamba mpaka Mange Kimambi anampromote Harmonize. Sasa ngoja nitakuletea on the next video, nitakuletea update kuhusiana na mambo ambayo Mange Kimambi amejipanga kwa ajili ya kumsupport Harmonize katika show yake ya Los Angeles. Ikumbukwe kwamba location ambayo Mange Kimambi anakaa ni kule kule Los Angeles. Weka maoni yako kwa hili katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay, na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.